بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. ثم أما بعد، mazungumzo kuhusu masahaba ni mazungumzo mazuri mno. Ni mazungumzo ambayo Muislamu aliyekamilika katika imani yake anayapenda mazungumzo hayo, kwa sababu wanaozungumziwa ni waja ambao Allah Azza wa Jalla amewamwagia sifa nyingi ndani ya Qur'an zinazozungumzia imani zao madhubuti, zinazoelezea jinsi gani masahaba ni waja wanaopendwa sana na Allah Azza wa Jalla. Lakini kama ufunguo wa mada hii, tuanzie na maneno ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Huyu ni mmoja katika wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini naye ana maneno mazuri anatuelezea, akibainisha katika maneno hayo masahaba ni watu wa sampuli gani, daraja yao masahaba ni ipi. Zirru ibn Hubaysh anasimulia kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema: Inna Allah ta'ala nadhara fi qulubi al-ibadi, Allah azza wa jalla alitazama nyoyo za waja, fawajada qalba Muhammadin sallallahu alayhi wasallam khayra qulubi al-ibad, akauona moyo wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni moyo bora kati ya nyoyo za waja wengine. Fastafahu linafsi fabta'athahu birisalatihi, Allah akamukhitari kuwa ni mtumewe, akampa ujumbe ufikishe kwa umma. Thumma nadhara fi qulubi al-ibadi ba'da qalbi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kisha Allah azza wa jalla akazitazama tena nyoyo za waja wake baada ya kumteua Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, fawajada quluba ashabi khaira qulubi al-ibad, akaziona kwamba nyoyo za masahaba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ndiyo nyoyo za watu bora baada ya moyo wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Faja'alahum wuzaraa nabii, akawafanya masahaba kuwa ni mawaziri wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Yuqatiluna ala dini, wanaipambania dini aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Maneno haya ni ishara kwamba tunapowazungumzia masahaba tunaizungumzia jamii ambayo haijatokea tu kwa bahati mbaya, bali ni jamii maalum iliyoandaliwa ili wawe watetezi wa karibu wa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ummatun mukhtaratun min Allah, masahaba ni jamii iliyokhitariwa na Allah azza wa jalla ili wasuhubiane na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana umma wa Kiislamu unafikiana anna as-sahaba khairu nnasi ba'da al-anbiya, kwamba masahaba wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam Ndio watu bora baada ya mitume wa Allah azza wa jalla. Lakini tunapozungumza masahaba tunatakiwa tutambue masahaba ni kina nani? Ni nani ambaye anaitwa sahabiyun? Ni nani ambaye anaitwa sahaba? Baada ya hapo, ni zipi sifa za hawa masahaba ndani ya Qur'an, lakini vile vile kwenye maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alafu tuangalie ni yapi maelekezo au mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika kuzitunza heshima za masahaba zake. Lakini mwisho tutamalizia kuangalia baadhi ya kauli za wanachuoni wanapoelezea fadhila na nafasi za masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunapowazungumzia masahaba tunauzungumzia umma ambao Allah azza wa jalla ameutangaza umma huu ndani ya Qur'an kuwa ni umma aliyouridhia. Tunapowazungumzia masahaba tunaizungumzia jamii ambayo fadhila zake ziko wazi kama uwazi wa jua saa 6 ya mchana. Tunapowazungumzia masahaba tunaizungumzia jamii ambayo tufanye kheri tutakavyofanya, tujikurubishe kwa Allah azza wa jalla tutakavyojikurubisha, hatuwezi kufikia nusu ya kile ambacho walikifanya hawa watu. Fawalladhi nafsu Muhammadin biyadihi law anfaqa ahaduhum mithla uhudin dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifa. Anasema alayhi salatu wassalam, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammadi mikononi mwake, lau mmoja wao atatoa sadaka inayofikia ukubwa wa mlima wa Uhud ikawa ni dhahabu, akaitoa dhahabu hiyo sadaka, hawezi kufikia kibaba au nusu ya kibaba cha sadaka iliyotolewa na mmoja katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Inatosha fahari kwao kuwa Allah azza wa jalla amewaridhia. Anasema subhana, wasabiquna alawwaluna min almuhajirin walansar walladhina ittaba'uuhum biihsan radiyallahu anhum wa radu anhu وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Sura At-Tauba aya nambari 100. Na wale wa awali waliotangulia katika muhajirina na ansar na wale waliowafuata hawa kwa wema, radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah amewaridhia hawa muhajiruna na ansar na wale waliowafuata kwa wema, Allah amewaridhia. Wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar, na Allah amewaandalia pepo ambayo inapita chini yake mito. Hili ni tangazo kutoka kwa Allah azza wa jalla kwamba amewaridhia masahaba zake, na yoyote masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na yoyote ambaye Allah amemtangazia kuwa amemridhia, maana yake Allah anatambua mtu huyu hatofikia kwenye pumzi yake ya mwisho isipokuwa atafikia kwenye hatua hiyo akiwa bado yuko katika yale ambayo yanaridhiwa, yanapendwa na Allah azza wa jalla. Katika Suratul Fath aya nambari 18 anasema subhanahu wa ta'ala, laqad radiya Allahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alayhim wa athabahum fathan qariba. Allah amewaridhia waumini ambao ni masahaba pale walipokupa bai'a ewe Muhammad chini ya mti. Fa'alima ma fi qulubihim min alwafai was-sam'i wat-ta'a, Allah aliyatambua yale yaliyopo katika nyoyo zao kwamba wako tayari kukusikiliza, wako tayari kukutii, Wako tayari kufuata maelekezo yako. Faanzala sakinata alaihim, Allah akawateremshia utulivu. Wa athabahum fathan qariba, na akawazawadia ufunguzi uliokuja karibu baada ya hapo. Hizi ni baadhi ya aya ndani ya Qur'an zinazoeleza kwamba masahaba tunaowazungumzia leo ni jamii ambayo imeridhiwa na inapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama nilivyosema, sahaba ni nani? Wanasema wanachuoni katika kumtambulisha sahaba, sifa ya kwanza, man laqiya an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni yule aliyekutana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ili mtu aitwe kuwa ni sahaba au ahesabiwe ni katika masahaba, kwanza awe amekutana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, sawaan kwa kipindi kirefu au kwa kipindi kifupi. Almuhim thubutu almulaqat, pathibiti kwamba amekutana na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. La pili, wa amana bihi, alafu akamwamini. Amekutana na Mtume akamwamini Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. La tatu, wa mata ala dhalika aliman, mtu huyo akafa kwenye imani hiyo ya kumwamini Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Man jamaa hadhihi alkhisal althalatha, aliyekusanya haya mambo matatu ndiye ambaye anaitwa sahaba. Amekutana na Mtume akamwamini Mtume alayhi salatu wassalam, alafu akafa kwenye imani ya Uislamu. Masahaba hawa katika yale ambayo yanawafanya wawe bora ni kule tu kukutana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, jambo ambalo kama nilivyoeleza, sisi tufanye ibada tutakavyofanya, tugaregare kwenye taa tutakavyogaragara, lakini hatuwezi kuwafikia masahaba kwa kuwa wao walijumuika na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na sisi fursa hiyo hatukujaliwa na Allah azza wa jalla. Kwa hiyo utambulisho huu ndio utambulisho unaotumika katika kuwatambulisha na kujibu swali ni nani sahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wanafikiana ahlul ilmi kwamba as-sahabatu kulluhum udul, masahaba wote ni waadilifu, kwa maana ni watu bora, kwa maana ni wakweli, kwa maana ni Waislamu waliokamilika katika Uislamu wao, waliokamilika katika imani yao. Na miongoni mwa dalili ambazo wanazitumia ahlul ilmi kuthibitisha adalatu sahaba, uadilifu wa masahaba, ukweli wa masahaba, ubora wa masahaba, ni maneno ya Allah azza wa jalla katika suratul Fath ambayo tumeyatanguliza, laqad radiya Allahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alayhim wa athabahum fathan qariba. Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi ta'ala, waridha min Allahi sifatun qadima, na kuridhia ni sifa ya kale ya Allah azza wa jalla. Fala yarda illa an 'abdin alima annahu yuwafihi ala mujibati ridha, Allah hawezi kumridhia isipokuwa mja ambaye anatambua kwamba mja huyu mpaka mwisho wake ataendelea kuyafanya yale yanayoridhiwa na Allah azza wa jalla. Qala, anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, waman radiya Allahu anhu lam yaskhat alayhi abada, na yoyote ambaye Allah atamridhia akatangaza kwamba amemridhia mja huyo, basi haiwezi kutokea mja huyo akachukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema katika suratu An-Namli aya nambari 59, qul alhamdulillah wa salamun ala ibadihi alladhina istafa Allahu khairun amma yushrikun.
Sema alhamdulillah, na amani iwafikie waja wateule wa Allah azza wa jalla. Hivi Allah ndiye anayestahiki kuabudiwa ama vile mnavyomshirikisha navyo? Qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Hapa kwenye ibaduhu alladhina istafa, anasema Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala, innal murada biibadihi alladhina istafa humul anbiya, waja wateule wa Allah azza wa jalla wanaokusudiwa kwenye aya hii ni manabii. Qala wa qala ath-Thawri was-Suddi hum ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa radiya anhum ajma'in. Lakini zipo kauli kwamba ibadahu alladhina istafa ni masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo aya hizi ni miongoni mwa aya au ni miongoni mwa dalili walizozitumia wanachuoni kuonyesha kwamba masahaba ni jamii bora. Masahaba ni jamii ambayo ina sifa nzuri walizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukija kwenye maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kuna hadithi nyingi mno zinazoonyesha kwamba jamii ya masahaba ni jamii yenye heshima zake, ni jamii yenye hadhi zake, ni jamii maalum tofauti na wote waliokuja baada ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Labda nidondoe baadhi ya hadithi zinazoonyesha kwamba jamii ya masahaba ni jamii bora. Hadithi inasimuliwa na Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu anin nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, Bwana Mtume amesema, khairun nasi qarni. Hadithi hii tunaijua, khairun nasi qarni. Qala Ibn Hajar, wal muradu biqarni an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi hadha al-hadith as-sahaba. Khairun nasi, watu bora, qarni ni masahaba zangu nilioishi nao mimi ndio watu bora. Qala thumma alladhina yalunahum, kisha wale wanaowafuata. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale wanaokuja baada ya hapo. Sasa hebu angalia hizo karne kuanzia kwetu mpaka ufike kwa masahaba, sisi tuko mbali sana. Bwana Mtume kataja karne tatu. Khairun nas qarni, watu bora ni wale walioishi zama zangu ambao ni masahaba. Thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Qala al-Imam an-Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala, al-Imam an-Nawawi anasema ittafaqa al-ulama'u, wameafikiana wasomi, ala anna khayra al-quruni, kwamba karne bora, watu bora, qarnuhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni watu walioishi na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qala wal muradu ashabu, na watu wenyewe wanaokusudiwa ni masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hii ni hadithi ya kwanza kati ya hadithi nyingi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam zinazoonyesha kwamba masahaba ni jamii bora. Lakini vile vile katika kuonyesha ubora wa masahaba, Bwana Mtume aliwahi kuwataja sahaba mmoja mmoja kwamba fulani ana sifa hii, fulani ana sifa hii, fulani ana sifa hii. Wa hadha in dalla ala shay fa inma yadullu ala fadlihim. Na hapa tunajifunza ni fadhila na ubora walionao hawa aliowataja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambao ni katika masahaba zake. Hadithi inasimuliwa na Anas ibn Malik radiyallahu anhu amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume anasema, arhamu ummati bi ummati Abu Bakr, mwenye huruma sana katika umma wangu kwa umma wangu ni Abu Bakar. Wa ashadduhum fi amri llahi Umaru, na yule ambaye ni mkali katika dini ya Allah hataki maskhara katika masahaba zangu ni Umar. Wa asdaquhum hayaan Uthman, Na yule ambaye ana haya ya kweli ni Uthman. Qala wa a'lamuhum bil halali wal haram Muadh ibn Jabal, na yule ambaye anayajua mambo ya halali na haram, anajua al-ahkam ni Muadh ibn Jabal. Mimi na wewe tumo hapa? Hatumo na wala hatutokuwemo. Qala wa afraduhum Zaid ibn Thabit, na yule ambaye anajua ilmu ya mirath ni Zaid ibn Thabit. Wa aqra'uhum Ubay, na msomi mzuri wa Qur'an ni Ubay ibn Ka'b. Qala wa likulli ummatin aminun wa aminu hadhihi al-umma Abu Ubaid ibn al-Jarrah, na kila umma una muaminifu wake, na muaminifu wa umma huu ni Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Hao wote ni masahaba wa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Bwana Mtume anawasifia kuonyesha kwamba masahaba ni watu bora, bal wanachokitambua masahaba katika jamii ya masahaba hakuna takataka, hakuna pumba kwenye masahaba. Wote ni jamii iliyo juu, wote ni bora. Sahaba mmoja anaitwa Aidh ibn Amr radiyallahu anhu alikwenda kumtembelea Ubaidullah ibn Ziyad, akamwambia katika kumpa wasia, ai bunayya, ewe mwanangu, inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, mimi niliwahi kumsikia mtume anasema, inna sharra ar-ri'ai al-hutama, hakika kiongozi mbaya al-hutama. Wal-hutama huwa alladhi yadhlimu ar-ra'iya wala yarhamuhum fil baliya. Al-hutama ni kiongozi dhalimu, hana huruma na wale anaowaongoza. Inna sharra ar-ri'ai al-hutama, hakika katika viongozi waovu ni wale madhalimu wasiokuwa na huruma na raia wao. Anampa nasaha kwa kuwa ni kiongozi. Fa iyyaka an takuna minhum, wewe usije ukawa miongoni mwao hao viongozi madhalimu. Anayetoa nasaha ni sahaba Aidh ibn Amr. Faqala lahu Ubaidullah ibn Ziyad, akamwambia Aidh ibn Amr, ijlis fa innama anta min nukhalati ashabi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ijlis fa innama anta min nukhalati ashabi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kaa bana, usijitutumue bure, pamoja na kuwa wewe ni katika masahaba, lakini ni katika toleo la mwisho la masahaba, katika mapumba yale. Faqala, akasema Amru au Aidh ibn Amr, wa hal kanat lahum nukhala, je, katika masahaba kuna toleo la mwisho? Innama nukhalatu ba'dahum wa fi ghairihim, toleo la mwisho ni kwa wale waliokuja baada yao wasiokuwa wao. Maana ya haya maneno ni kwamba masahaba nafasi yao wote ni nafasi ya juu. Miongoni mwa hadithi vile vile zinazoonyesha hadhi na fadhila za masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni hadithi inayosimuliwa na Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qal, amesema qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hadithi nilitanguliza lakini nairudia, la tasubbu ashabi, la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba zangu. Maneno ya wazi haya ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. La tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba zangu. Bwana Mtume kakerwa. Allahu akbar. Kakerwa ikabidi amtoke. La tasubbu ashabi, limepita hilo, walioko nje watashughulikia. La tasubbu ashabi. La tasubbu ashabi. La tasubbu ashabi. La tasubbu ashabi.
La tasubbu ashabi, la tasubbu ashabi, la tasubbu ashabi. Maneno ya Mtume hayo, eh? Sio maneno yangu. Na katika adabu, Bwana Mtume anapozungumza watu wanatakiwa wanyamaze wamsikilize. Kwa hiyo nyamazeni msikilize maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. La tasubbu ashabi, msiwatusi masahaba zangu. Falau anna ahadahum anfaqa mithla uhudin dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifa. Lau mmoja wenu atajitolea sadaka ya dhahabu yenye ukubwa wa mlima wa Uhud, hawezi kufikia kibaba au nusu ya kibaba ya sadaka iliyotolewa na mmoja katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maneno haya ya Bwana Mtume yako wazi kwamba anatukataza kuwatukana masahaba zake. Ndio maana Bwana Mtume hakuwa anatoa upenyu kwa yoyote ambaye anainua mdomo wake kumkashifu yoyote katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ameyasema haya maneno kama angalizo kwa wale ambao wataendelea kuwepo baada yake, la tasubbu ashabi ila qiyami saa. Lakini wale ambao walijaribu kuwavunjia heshima masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na Bwana Mtume akiwa yuko hai hakuacha salama. Sheikh Kusi ametaja tukio moja hapa kwamba mmoja katika masahaba aliwahi kutukanwa mbele ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, laanahu Allah ma akthara ma yu'ta bihi ila Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alaaniwe huyu bwana, kila siku analetwa kwa Mtume akiwa amelewa. Bwana Mtume akamwambiaje? La takunu aunan lishaitani ala akhikum, msiwe msaada kwa sheitan juu ya ndugu yenu. Alafu akamwambia la tal'anu, msimlani ndugu yenu, fa innahu yuhibbu Allah wa rasulah, kwani huyu anampenda Allah na mtumewe. Kwa nini huyu ni sahaba msimlani? Laana ni matusi na haifai kuwatukana masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kuna bwana mmoja alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, alikuwa ni mtumwa anamilikiwa na Hatib ibn Abi Balta'a. Jaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yashku Hatiba, huyu mtumwa alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anamshtaki Hatib radhiyallahu anhu. Faqala ya Rasul Allah la yadkhulanna Hatibun an-nar, wallahi ya Rasul Allah, kwa haya niliyofanyiwa na Hatib ataingia motoni huyu. Na Hatib ni sahabiyun. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kadhabt la yadkhuluha fa innahu shahida Badran wal Hudaybiyah. Wamesema uongo, Hatib ibn Abi Balta'a hawezi kuingia motoni kwa sababu ameshuhudia vita vya Badr na ameshuhudia sulhul Hudaybiyah. Kwa hiyo Bwana Mtume yeye mwenyewe anawatetea masahaba zake pamoja na angalizo aliloweka kwamba msiwatukane masahaba zangu. Ndio maana kuanzia kwenye kipengele hicho tunakuja kwenye ubaya wa kuwatusi masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa masikitiko makubwa, kuna baadhi ya watu wamefanya kuwatukana masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ndiyo ukamilifu wa imani yao, ndiyo madhehebu yao, ndiyo dini yao. Hakamiliki mmoja wao katika imani yao bila ya kuwatukana masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Tabban lahum thumma tabban lahum thumma tabban lahum. Watu hawa wamekula khasara, tena wamekula khasara kubwa, tena wamekula khasara fi dunya wa fil akhirah.
Hivi inakuwaje dini kuwatusi vipenzi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam? Inakuwaje dini kuwatusi wale ambao walisifiwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam? Inakuwaje dini kuwatusi wale ambao walimtetea, walimuhami Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam? Inakuwaje dini kuwakashifu wale ambao waliichukua dini kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wakaifundisha, wakaifikisha mpaka na sisi hivi leo tunajifakhiri kuwa ni Waislamu? Ndio maana anasema Abu Zur'a rahimahullahu ta'ala, idha ra'aita ahadan yantaqisu ahadan min ashabi rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fa'lam annahu zindiq. Ukimuona yoyote anawatusi masahaba au anamtusi yoyote katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tambua kwamba huyo mtu ni zandiki. Zandiki maana yake almunafiq. Mtu huyo si mkweli katika dini yake, si mkweli katika imani yake, si mkweli katika Uislamu wake. Na yarudia tena haya maneno, idha ra'aita ahadan yantaqisu ahadan min ashabi rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fa'lam annahu zindiq. Ukimuona yoyote anamkashifu, anamtusi yoyote katika wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tambua kwamba mtu huyo ni zandiki, mtu huyo ni mnafiki, mtu huyo si Muislamu. Akaeleza Abu Zur'a kwa nini nayasema haya, akasema kwa sababu wanaowatusi masahaba lengo lao lilikuwa si masahaba, lilikuwa ni Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Lakini waliona wakianzia kwa Muhammad alayhi salatu wasalam ubaya wao utabainika, wakaona waanzie kwa wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na anayemtukana mwanafunzi amemtukana mwalimu. Kwa hiyo hawa kweli waliyemkusudia ni Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini wakapitia njia ya kuwatusi masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ili wafikie kwenye kumtia ila Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kuwatusi masahaba wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni moja kati ya madhambi makuu, bali kuwatusi ni sifa ya watu ambao hawana imani. Allah azza wa jalla anatuelezea makundi ya waumini. Kundi la kwanza almuhajirun, kundi la pili al-ansar, kundi la tatu walladhina ja'u min ba'dihim, wale waliokuja baada yao, baada almuhajirin wal ansar. Watu hawa sifa yao ni ipi? Yaquluna, wanasema rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Hawa waliokuja baada almuhajirin wal ansar ambao ndio kundi la Waislamu ila yaumi alqiyama, katika sifa zao wanasema rabbana, ewe Mola wetu mlezi, ighfir lana, tusamehe sisi madhambi yetu, waliikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na wasamehe ndugu zetu min almuhajirin wal ansar waliotutangulia katika imani. Wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, wala usijalie katika nyoyo zetu chuki, mafundo kuwachukia wale walioamini imani ya sawa. Kwa hiyo kundi la tatu la waumini baada almuhajirin wal ansar, katika sifa zao wanawaombea kheri masahaba wa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, wanawaombea maghfira wanafunzi wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kila ambaye anawatusi masahaba, maana yake yeye si katika waumini, sababu kama hayupo kwenye almuhajirun, Kama hayupo kwenye al-ansar na sifa hii pia hana ya kuwaombea maghfira hao, ina maana hayupo kwenye makundi yote ya ahlul iman. Qalat Aisha radhiyallahu anha, umiru an yastaghfiru li ashabi an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam fasabbuhum, waumini wameamrishwa wawaombee maghfira masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini kilichotokea kwa wale ambao hawawapendi masahaba wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wao wakawatusi. Ile hali anasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, man sabba ashabi, yoyote atakayewatukana masahaba zangu, fa alayhi la'natullah, huyo atapata laana za Allah, wal malaika, na laana za malaika, wan nasi ajma'in, na atalaaniwa na watu wote. Hadithi amepokea Abu Nuaim fi al-Hilya wal Khatib al-Baghdadi fi at-Tarikh والشيخ الألباني ameisahihisha fi silsila sahiha, akasema hadha hadithun hasan, hadithi hii ni hadithi nzuri, inakubalika kama hoja. Man sabba ashabi, yoyote atakayewatusi masahaba zangu, fa alayhi la'natullahi, itamteremkia laana ya Allah, wal malaikati, na atalaaniwa vile vile na malaika, wan nasi ajma'in, na atalaaniwa na watu wote. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema man la'ana ahadan, atakayemlani yoyote min ashabi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, akasema kama vile Muawiya ibn Abi Sufyan, Amru ibn al-As au mfano wao. Lakini pia atakayewalaani waliokuwa bora kuliko hawa kama Abu Musa al-Ash'ari na Abu Huraira na mfano wao. Lakini pia atakayewalaani waliokuwa bora kuliko kina Abu Huraira kama Talha na Zubair na Uthman na Ali na Abu Bakar na Umar na Aisha, na akawalaani wasiokuwa hawa, qala fa innahu mustahiqqun lil'uqubati albaligha biittifaqi a'immati ad-din, huyu anastahiki adhabu kali, na hili wameafikiana wanachuoni wote. Maneno haya yanaonyesha kwamba kosa la kuwatusi masahaba ni kosa kubwa sana. Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala anasema waqad ajma'a al-ulama'u, wameafikiana wasomi. Anamzungumzia Bi Aisha, waqad ajma'a al-ulama, huyu ni mama yetu na ni mmoja katika masahaba. Wameafikiana wasomi ala takfiri man qadhafaha, juu ya ukafiri kwa yoyote atakayemtuhumu Bi Aisha, atakayesema Bi Aisha amezini kafiri. Wanachuoni wameafikiana. Faida hii anaitoa kwenye kauli ya Allah azza wa jalla, yaidhukumullahu an ta'udu limithlihi abadan in kuntum mu'minin. Allah anakupeni wadhi, msirudie tena lile kosa milele tena, msirudie, msirudie kama nyinyi ni waumini. Maana kama sio waumini rudieni. Kwa hiyo leo kuna watu dini yao ni kumtusi Bi Aisha, ikiwa ni agenda ile ile ya kuwatusi masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ajmaa alulama ala takfiri man qadhafaha, wanachuoni wameafikiana kwamba anayemtuhumu Bi Aisha ni kafiri, baada baraatiha, baada ya kuwa tayari Allah amemtakasa. Kama tulivyoeleza, kuna watu wamefanya kuwatusi masahaba kuwa ndio dini, na kuna masahaba ambao wamewapa kipaumbele katika hayo matusi. Miongoni mwa hao ni Bi Aisha radhiallahu anha, ummul mu'minin. Wanamtuhumu kwamba amezini, hakuwa na hadhi ya kuwa mke wa Mtume, yeye na baba yake ni wahuni tu na mambo mengine mengi. Sijajua hili kundi hapa lipo au halipo. Kama halipo, Allah awalinde na shari zao, lakini kama lipo, mnatakiwa mtambue kwamba hawa hawana sifa za imani. Inatosha tu kuwatoa kwenye iman Kuwatusi na kuwatukana masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndio maana anasema Al-Fadl ibn Ziyad, idha ra'aita rajulan yadhkuru ahadan min as-sahabati bisu fattahimhu ala al-islam. Ukimwona mtu yoyote anawataja vibaya masahaba kwamba masahaba hivi masahaba vile, fattahimhu ala al-islam, tia mashaka kwenye Uislamu wake. Huyo mtu Uislamu wake utakuwa haujakaa vizuri, Uislamu wake utakuwa unalegalega. Kwa hiyo kuwatusi masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni moja katika makosa makubwa ambayo yanaweza kumtoa yule ambaye anasema kuwa yeye ni Muislamu, yanaweza kumtoa katika Uislamu. Al-Imam At-Tahawi rahmatullahi ta'ala alayhi anasema kwenye aqida yake, Aqidatu Tahawiyya, tunawapenda masahaba wote, hatumchukii yoyote, na kuwapenda masahaba ni dini, bal anayewapenda masahaba nasi tutampenda, na anayewachukia masahaba na sisi vile vile tutamchukia. Hivi ndivyo ambavyo Muislamu anatakiwa kuwa. Hubu sahabati dinun, kuwapenda masahaba ni dini. Bal Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ameweka katika alama za iman kuwapenda masahaba, akasema hubbul ansar ayatul iman wa bughdul ansar ayatun nifaq, au kama qala alayhi salatu wassalam. Kuwapenda maansar ambao ni masahaba ni alama katika alama za iman, na kuwachukia maansar ni alama katika alama za unafiq. Ndiyo maana unakutana na msururu wa maneno ya wanachuoni katika kuwasifia masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na hii yote ni kuonyesha kwamba masahaba ni watu ambao wana heshima, ni watu ambao wana hadhi, ni watu ambao wana fadhila. Tunukuu baadhi ya maneno ya wanachuoni katika kuwasifia masahaba wa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Al-Imam Shafi'i alayhi rahmatullahi ta'ala anasema qad athna Allahu tabaraka wa ta'ala ala ashabi rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fi al-Qur'ani wat-Taurat wal-Injil. Allah amewasifia masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ndani ya Qur'an na ndani ya Taurat na ndani ya Injili, mpaka vitabu vilivyotangulia walisifiwa ndani ya vitabu hivyo masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo sifa zao hazimo tu ndani ya Qur'an, zimo ndani ya Taurat, zimo ndani ya Injil. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu, masahaba ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum wain fi taurat. Hizi ndio sifa zao ndani ya Taurat. Ashiddau ala al-kufari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana dhalika mathaluhum fi taurat. Ndio sifa zao ndani ya Taurat. Wa mathaluhum fil injili kazar'in akhraja shat'ahu faazarahu fastaghladha fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghidha bihim al-kuffar. Mfano wao ndani ya Injili ni mfano wa mmea. Yu'jibu az-zurra'a liyaghidha bihim al-kuffar. Mkulima anafurahia jinsi mmea wake unavyokuwa, lakini asiyempenda anachukia ule mmea unavyokuwa. Alimamu Malik alayhi rahmatullahi ta'ala akastadili na aya hii kwamba kila anayemchukia sahaba ni kafiri. Yujibu zurraa liyaghidha bihim alkuffar. Kwa hiyo kila anayemchukia sahaba ni katika Makafiri. Hii ni istimbati ya Imamu Shafi'i. Allah amewasifia masahaba zake ndani ya Qur'an na ndani ya Taurat na ndani ya Injili. Qala, anasema Imamu Shafi'i, wasabaqa lahum ala lisani rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam min alfadli ma laysa li ahadin ba'dahum. Lakini vile vile Bwana Mtume kawasifia sifa ambazo hawajawahi kusifiwa watu wowote baada ya masahaba. Farahimahumullah, Allah warahamu masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwisho wa maneno ya Imamu Shafi'i au mwisho wa kunukuu. Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala akaweka dondoo kwenye haya maneno. Sina wal maqsudu, na makusudio ya haya maneno, anna ahada mimman ba'dahum, kwamba yoyote katika wale waliokuja baada ya masahaba, la yusawihim, hawezi kufanana na masahaba, fi ra'yihim, katika rai zao. Hata katika rai hakuna anayefanana kwenye rai na rai za masahaba, hayupo. Yani kuwa na akili utakavyokuwa, kuwa mbunifu, huwezi kuwa na mtazamo kama mitazamo waliokuwa nayo masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Anasema Ibn al-Qayyim, wa kaifa yusawihim waqad kana ahaduhum yara ar-ra'ya fayanzilu al-Qur'anu bimuwafaqatihi. Inawezekanaje rai zetu zikafanana na rai zao, ili hali hawa ndio ambao alikuwa mmoja wao analeta rai, inateremka Qur'ani kuiunga mkono rai yake. Wewe kuna Qur'ani gani itateremka kuunga mkono rai yako? Maneno gani ya Mtume yatakuja mapya yaunge mkono rai yako? Hayapo. Hili tayari limesha kupita. Kwa hiyo hata rai zetu hazifanani na rai za masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Maoni yetu hayafanani na maoni waliokuwa nayo masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini vile vile katika wanachuoni waliowasifia masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kama nilivyoeleza, ni alimamu At-Tahawi kwenye Aqidatu At-Tahawiyya, na maneno yake nimeyasoma kwa lugha ya Kiswahili, sikuyataja kwa Kiarabu, lakini kama kuna umuhimu wa dondoo pia nitayasema kwa Kiarabu. Anasema rahmatullahi ta'ala alayhi, wa nuhibbu ashaba rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wala nufarrit fi hubbi ahadin minhum wala natabarra'u min ahadin minhum wa nabghadu man yabghaduhum wa bighayri alhaqqi yadhkuruhum wala nadhkuruhum illa bikhair wa hubbuhum dinun wa imanun wa ihsan wa bughdhuhum kufrun wa nifaqun wa tughyan. Tunawapenda masahaba wala hatupitilizi katika kumpenda yoyote. Hatuwachukii, tunamchukia anaowachukia. Na kuwapenda ni dini, ni iman, ni ihsan. Kuwachukia ni ukafiri na unafiq. Ibn Uqba ana maneno mazuri, anasema hubbu ashabi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam sunnatun, kuwapenda masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni sunna. Lakini kuna maneno mengine matamu pia alimamu Shafi'i, nitaomba myasikie. Anasema alimamu Shafi'i akiwasifia masahaba, hum fawqana fi kulli ilmin wa aqlin wa dinin wa fadlin. Masahaba wako juu yetu katika kila elimu, wametutangulia akili, wametutangulia dini, wametutangulia fadhila, wametutangulia. Qala wa kullu sababin yunalu bihi ilmun au yudraku bihi huda, na wametutangulia katika kila sababu ya kupatia ilmu, ya kupatia uongofu. Wa ra'yuhum lana, angalia haya maneno, wa ra'yuhum lana khairun min ra'yina li anfusina, na rai za masahaba kuhusu sisi wa zama hizi ni bora kuliko rai yetu kuhusu sisi wenyewe. Yani walichotuelekeza masahaba nini tufanye ni bora sisi kukifuata kuliko kufuata kile ambacho sisi wenyewe tunaona kwamba ni bora tukakifanya.
Mmoja katika wanachuoni nimalizia na maneno mazuri sana. Maneno haya ni kuwashangaa wale ambao wanawatusi masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Haya maneno yanapatikana kwenye kitabu kinaitwa Al-Ijaba liiradi mastadrakathu Aisha ala sahaba cha Imam Az-Zarkashi. Nimetaja mpaka rejea kwa umuhimu wake. Anamzungumzia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika kipindi chake cha maradhi, mambo aliyoyafanya yanaonyesha jinsi gani alikuwa anawapenda masahaba zake, hususan wale ambao wanatukanwa na wale waliofanya kuwatukana masahaba kuwa ndio dini. Anasema undhur kaifa ikhtara limaradhihi bait albint wakhtara limawdi'ihi min as-salati al-aba. Angalia Bwana Mtume alivyokuwa anaumwa, nyumba aliyoichagua kwenda kuuguzwa ni nyumba ya nani? Ya Bi Aisha. Na mtu aliyemchagua aswalishe wakati yeye ana maradhi yamemzidia ni nani? Ni baba yake Aisha. Hawa wote ni maadui wa hao wanaowatusi masahaba. Bwana Mtume anaumwa, nyumba aliyoichagua ni kwa Bi Aisha. Bwana Mtume anaumwa, mtu aliyemchagua ili aswalishe ni nani? Ni Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Aliwaambia, muru Aba Bakrin falyusalli binnas, muamrisheni Abu Bakar awaswalishe watu. Mimi niko huku najiuguza kwa Bi Aisha mwanawe, lakini yeye kama baba akawaswalishe watu. Anasema Abul Wafa ibn Aqil mwenye maneno haya, fama hadhihi alghafla almustahwadha ala qulubi arrafida an hadha alfadl walmanzila allati la takadu takhfa an albahim fadlan an an-natiq. Hivi hatuoni fadhila za hawa masahaba, hususan Bi Aisha na baba yake Abu Bakar, fadhila ambazo haziwezi kufichika hata kwa kiumbe asiyeweza kutamka, hata mnyama akiliangalia hili anajua tu Bwana Mtume ana siri hapa, na katika siri ni kuonyesha fadhila za hawa viumbe Bi Aisha na Abu Bakar Siddiq. Hili haliwezi kufishika kwa mnyama asiyezungumza, linafichikaje kwa binadamu anayezungumza? Mada kama hii inapata umuhimu zaidi pale ambapo wanajitokeza hawa watu wanaowatusi masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Naamini sote tunaamini ubora, fadhila, nafasi ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini hii mada imetolewa kama mlango wa tahadhari kwa yule ambaye ameshakutana na hawa watu. Hili jambo kwao halifichiki, kama sio leo, kesho litabainika. Achukue tahadhari nao na atambue kwamba hao si ndugu zetu katika imani. Kama tunashirikiana nao, tushirikiane nao kama tunavyoshirikiana na wale ambao si Waislamu. Lakini tukija kwenye ushirikiano wa dini, hatuna dini moja na anayemtukana Abu Bakar Siddiq, hatuna dini moja na anayemtukana Aisha as-Siddiqatu bintu Siddiq. Hatu hivi kwenye chungu kimoja na yule anayemtukana Umar ibn al-Khattab, anayekula nyama ya Uthman ibn Affan. Hawa si ndugu zetu katika imani, ibaki ndugu zetu katika vitu vingine. Tuko nchi moja, tunaongea labda lugha moja na vitu mfano wake. Sisi tuendelee kuwaenzi, kuwapenda, kuwakubali masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kuwa tunaamini kuwapenda masahaba ni sehemu katika dini, na anayewapenda masahaba kama anavyosema alayhi salatu wassalam, fabihubbi ahabbahum, amewapenda kwa kuwa yeye ananipenda mimi. Na anayewachukia masahaba fabibughdhi abghadahum, anawachukia kwa sababu anamchukia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Tuwe na tahadhari. Hawa watu wana namna nyingi, wana hila nyingi, lakini mara nyingi wanaangalia ule ufukara na umaskini wa watu, kwamba hapa hawana kisima, tutawachimbia kisima. Hapa hawana shule, tutawajengea shule. Dini ya Muislamu, tauhidi ya Muislamu ina hadhi zaidi kuliko dunia wa mafiha. Lau hata utapewa dunia nzima umtusi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, Uwache Uislamu, uwatusi masahaba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hiyo dunia utakayopewa haitokuwa sawa na wewe kumtusi Bwana Mtume Muhammad, kuwatusi masahaba wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wallahi law wada'u ash-shamsa ala yamini wal qamara ala yasari ala an ad'a hadha ad-din lan ad'a hatta yudhhirahu Allah au ahlika dunahu. Kwa hiyo kwa yule ambaye amekutana nao hawa watu awe na tahadhari na awajue, na inatosha kwao kutoka katika Uislamu kuwa wanawatukana masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini yule ambaye hajakutana nao basi achukue kama haya maarifa ya akiba au ukumbusho wa akiba kwamba hawa watu si ndugu zetu katika imani. Hata kama watakuja na vazi la kupendeza, tambua huyo ni chui aliyekuja katika vazi au ngozi ya mbuzi. Tunamwomba Allah Azza wa Jalla atujalie ni miongoni mwa wale ambao ni wenye kuwaenzi na kuwapenda na kuwakubali masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Allah ajalie mapenzi yetu kwa masahaba zake tuwe tunayafanya tukiamini kwamba ni sehemu katika dini, na kwa mapenzi hayo tunajikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naomba kwa haya niwe nimefikia tamati. Kikubwa ilikuwa ni kukumbushana, lakini zaidi ya hapo ni kuyafanyia kazi haya ambayo tumekumbushana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, wa jazakumullahu khaira.